Na mtazamaji, matayarisho yamenoga ya shughuli ya kumwapisha rais mteule Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto. Usalama umeimarishwa nje na ndani ya uwanja wa Kasarani huku wanajeshi wakijiandaa vilivyo kwa shughuli hiyo. Lakini je, tofauti kati ya hafla ya mwaka huu ni ipi ikilinganishwa na ile ya mwaka 2013? Ikizingatiwa kuwa Rais Uhuru Kenyatta ndiye atakula kiapo kwa mara ya pili. George Maringa anatathmini swala hili na kutuandalia taarifa hiyo kwa kina.
Ni katika uwanja wa kimataifa wa Kasarani ambapo rais mteule Uhuru Kenyatta ataapishwa siku ya Jumanne wiki ijayo.
Mheshimiwa Rais mteule wa Jamhuri ya Kenya hapa katika uwanja wa
Wanajeshi wameanza matayarisho ya siku hii. Guu mosi guu pili wanapiga hatua kulingana na maagizo ya mkuu wa gwaride.
Ameshakabidhiwa idhini ya kuendelea.
Mkuu wa wanajeshi wa nchi kavu akichukua nafasi ya rais mteule. Hamna nafasi ya kupoteza mwelekeo. Usalama nao umeimarishwa nje na ndani ya uwanja huu ili kuziba mianya yote. Ishara tosha kuwa hamna linalofaa kwenda segemnege. Uhuru Kenyatta atakula kiapo kwa mara ya pili, japo kutakuwa na tofauti kidogo ikilinganishwa na mwaka wa 2013. Itakumbukwa kuwa mwaka huo rais mstaafu Mwai Kibaki alimpokeza Uhuru Kenyatta vifaa vya uongozi ambavyo ni upanga na katiba. Mwaka huu mkuu wa majeshi Jenerali Samson Mwathethe atatwikwa jukumu hilo.
Anakabidhiwa hivi sasa.
Msajili wa mahakama atamlisha kiapo Uhuru Kenyatta mbele ya Jaji Mkuu David Maraga. Itakumbukwa kuwa majaji wa mahakama ya upeo walisutwa vikali na Rais Uhuru Kenyatta baada ya kubatilisha uchaguzi wa Agosti 8.
Watu wa sita wameamua ya kwamba watachagua rais. Tutaonana wao kwa debe. Muko tayari hamko tayari?
If leaders are tired of having a strong and independent judiciary, they should call a referendum and abolish it altogether.
Ni hafla itakayozindua rasmi muhula wa pili wa Rais mteule Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto. Maandalizi yake yakisimamiwa na kamati maalum iliyoanzisha vikao vyake siku ya Jumatatu. Na wanajeshi wanapozidi kufanya matayarisho yao hapa katika uwanja wa Kasarani, kamati maalum inayohusika na uapishaji imehakikishia Wakenya kwamba mikakati kabambe imetiwa maanani ikiwemo usalama. George Maringa, KTN News, Nairobi.